Liyulam, ifahamike kuwa anna Allah jalla wa ala an'ama ala hadhihi al-umma bibi'thati khairi al-bariyya wa sayyidi al-khalqi wal-bashariyya. Laqad an'ama Allah tabarak wa ta'ala ala hadhihi al-umma bibi'thati khairi al-bariyati wa sayyidi al-khalqi wal-bashariyya. Allah subhanahu wa ta'ala ameutunuku, kaupatia zawadi kubwa umma huu kwa kumwagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabasharahu, Mtume sallama akawatolea bishara njema wale waliomwamini Allah na wakamwamini yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wakaamini Uislamu kuwa ndio dini ya kweli. Bishara zilizokuwa zikitoka kwa mtume kuja kwa watu wa sifa hizo zilikuwa ni bishara njema. Bali waandharahu, bali aliwaonya na akawakemea wale ambao hawakutaka kumwamini Allah wala kuamini utume wa mtume wa Muhammad, wala kuamini kuwa Uislamu ndio dini pekee ambayo aliyoiagiza Allah katika mgongo wa ardhi hii, kuanzia kwa Adam alayhi salatu wassalam mpaka kwa mtume wake wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha imanuna wa i'tiqaduna, hii ndiyo imani yetu na ndiyo itikadi yetu. Hatujawahi kuamini baada ya kukaa chini tukasoma, hatukuwahi kuamini kuwa kuna dini iliwahi kuagizwa na Allah katika mgongo wa ardhi hii ikawa si dini ya Kiislamu. Madini yote yote ambayo yapo katika mgongo wa ardhi hii ni madini feki, ma anzala Allahu biha min sultan. Hata hao wenye hao walioyaanzisha hayo wanajua kabisa kuwa ni uzushi waliozusha. Na haya insha Allahu taala tutakuja kuyabainisha kila dini na upande wake, kukionekana kuna haja ya hilo, na kuelezea mitume wote kwamba walikuwa ni Waislamu. Nasalullah salamata wa tawfiq. Qala wahadahum wa arshadahum ila ma fihi khairu dunya wal akhirah. Na huyu mtume aliwaongoza hao wanadamu, akawaongoza hao majini, akawaelekeza hao wanadamu katika yale ambayo ndani yake zinapatikana kheri za hapa duniani na zapatikana kheri pia za akhira baada ya kufa kwao. Qala Allah ta'ala, anasema Allah tabarak wa ta'ala, laqad manna Allah 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qabl lafi dhalalin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala aelezea asema, hakika amewatunuku Allah waumini. Allah amewapatia waumini zawadi iliyokuwa kubwa, tunu iliyokuwa kubwa, hajawahi kupatiwa mtu kama tunu hiyo. Zawadi gani? Anasema idba'atha fihim rasula, pindi ambapo Allah Aliwaagizia hao waumini mtume, tena min anfusihim, miongoni mwao hawa, yatlu alaihim ayatihi, akawa anawasomea ili waweze kwa huruma na kwa kuwanasihi, anawasomea aya za Allah alkaunia, kama alivyosema baadhi ya ulama, anawaelekeza kunako dalili za kilimwengu zinazoonesha uwepo wake. Akaupasua mwezi, watu wakasema ni mchawi, na wao ndio wamemtafuta wakamwambia, tuoneshe alama inayoonesha utume wako. Akapasua mwezi kipande huku kipande kingine huko. Hawakuamini baadhi yao, wakaishia kusema kwa kweli Muhammad ni mchawi. Wakapigwa na njaa mpaka wakawa wanaona ukungu. Wakarudi kwa Mtume, e Muhammad, tuombee kwa Mola wako, ukituondoleshea haya tutaamini. Mtume akajipinda akamuomba Allah, ile njaa ikaisha, vidume walipopata nguvu wakaendelea kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akawa anawaelekeza katika alama mbalimbali, wayuallimuhum alkitaba, na anawafundisha kitabu cha Allah tabarak wa taala, alquran, alfadhaha wa maaniha, anawafundisha Qurani, lafzi zake zinatamkwaje, maana za hizo aya, walhikma ay sunna, na akawafundisha sunna. Fa in kanu min qablu fi dhalalin mubin, pamoja na kwamba kabla ya kuwepo, kabla ya kuagizwa huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa katika upotevu uliokuwa mkubwa, uliokuwa wa wazi, wakaongoka kupitia nani? Kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Sa'di rahimahullah, anasema al-Imam Sa'di Allah mrehemu, hadhihi al-minna, hii tunu hii, allati imtanna Allah biha ala ibadihi, hii tunu ambayo Allah amewatunuku waja wake, akbaru ni'ami, ni katika neema zilizokuwa kubwa, ni katika neema zilizokuwa kubwa. Bal asluha, bali asema hii ndiyo asili, hii ndiyo asili ya nini? Ya neema hizo. Hakuna aliyejua kheri ya kumwingiza peponi isipokuwa katika zama za jahiliya, na ndiyo maana waliokufa wengi katika jahiliya wenda motoni, mpaka mama yake na baba yake Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hii siyo neema, hii ni neema iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo pia wewe kupata mtu ambaye anakufundisha yale ambayo yatakufungamanisha na neema hii, watakikana umshukuru Allah tabarak wa taala. Walisema haya ulama na rahmatullahi alayhi kwamba miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa ni Allah tabarak wa taala kuwafikisha jamii fulani ikapata mwalimu, shekhe, kiongozi katika watu wa sunna. Akaendelea anasema, qala wa hiya al-imtinanu alayhim bihadha Rasul, na tunu yenyewe, zawadi yenyewe ni kule Allah kuwatunuku waja wake kupitia huyu mtume alladhi anqadhahum Allah bihi min ad-dalalati wa asamahum bihi min al-halak. Huyu mtume ambaye Allah tabaraka wa taala aliwaokoa hawa wanadamu, hayo majini, kupitia huyu mtume akawaokoa, akawaepusha na upotevu na akawakinga kupitia huyo mtume zile njia za kuangamia. Tufahamiana ikhwan, hii ndiyo nafasi ya sunna, ndiyo nafasi aliyopewa na Allah. Qala ya'rifuna nasabahu, huyu mtume aliagizwa kwa watu ambao wanaifahamu nasaba yake, wanafahamu hali yake kabla ya bi'tha, wanafahamu matamshi yake, ulimi wake, lugha yake. Min qaumihim wa qabilatihim, katika kaumu yao na kabila lao. Nasihan lahum mushfiqan alayhim, alikuwa ni mwenye kunasihi umma na alikuwa na huruma na upole katika umma huu. Yatlu alayhim ayatullah, akiwaelekeza katika zile alama za kilimwengu zinazoonesha uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Waradhai yuallimuhum al-alfadh al-kitab wa maaniha, akiwa anawafundisha Qur'ani. Imekuja katika maelezo ya Abdurrahmani As-Sulami rahimahullahu ta'ala akielezea hali waliokuwa nayo masahaba katika swala, ni mfumo waliokuwa nao masahaba katika kusoma hii Qur'an. Asema hadathana alladhina kanu yuqri'una al-Qur'an ka Abdullah ibn Mas'ud, Uthman ibn Affan wa ghayrihima, walikuwa wakituelezea hawa waliokuwa wakitufundisha sisi Qur'an, wakielezea hali zao za namna walivyosoma Qur'ani, kwamba wao walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapewa aya 10, wanaenda kwa Mtume wanasomeshwa aya 10, kisha wanaondoka, hawarejei kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchukua aya nyingine, hatta yataallamu ma fiha min al-ilm wal-amal, mpaka wazisome zile aya, lafzi yake, matamshi yake, maana zake, elimu iliyoko katika hizo aya, matendo wanayotakiwa kuyafanya yaliyoko katika hizo aya. Anasema kwa mfumo huo, fata'allamna al-Qur'an wal-ilm wal-amala jami'an. Kwa Mtume aliwafundisha Qur'an. Kadhalik yuzakihim min ashirki, aliwatakasa Mtume sallama, akawafundisha akawaelekeza ubaya wa shirki mpaka wakatakasika, wakaepukana na ushirikina. Ni mamoja, ni mdogo au ni mkubwa, wakanyooka. Kadhalika walmaasi, akawafundisha akawaelekeza namna ya kujiepusha na maasiya, waradhaili, na yale machafu, wasairi masawi al-akhlaq, na zile tabia zote mbaya akawaelekeza, akawaacha wakiwa nakia, wakiwa safi kabisa. Ikhtarahum Allah tabarak wa taala bisuhbati nabiyyi, wale waliokuwa kwake au masahaba ndio watu ambao Allah aliwateua akawachagua Kwamba hawa wanafaa kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila an qala, alivyofikia katika kauli alhikma, akasema hiya sunna allati hiya shaqiqatul Quran, kwamba ni sunna aliyosema yuallimuhum alkitaba walhikma. Alhikma kwa maana sunna, anawafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawafundisha Qur'ani na sunna, allati hiya shaqiqatu alquran, sunna ambayo ni ndugu wa Qur'ani. Ma maana alhikma? Ma maana alhikmatu ya mashayikh? Kuna watu waropokaji, mimi nasema ni waropokaji, wajinga, wapuuzi. Unawasomea aya, unawasomea hadithi, unawaelekeza maneno ya ulama, badala wachukue katika yale ulioelekeza kwao, wanaona hawana njia ya kuyapinga yale, isipokuwa wanasema kusema hivyo mahali pale siyo hikma. Kusema hivyo umewaelekeza katika jambo ambalo wakishikamana nalo wanasalimika, lakini wanaona si hikma. Unajua, afu wanakuwa na maneno mengi. Unajua ili jambo hekima yake ni ungelifanya hivi. Kama na alhikma, alhikmatu ina ni malengo na alhikmatu, barakallahu fikum, wad'u shay'i fi madha fi mawdi'ihi. Hikma ni kukiweka kitu mahali pake. Hikma ni kukiweka kitu mahali pake. Mtu amepinda, lazima umwambie bana, umepinda, rejea. Hii ndiyo hikma. Mtu amekosea, lazima aambiwe umekosea. Hii ndiyo hikma. Ama kumpakapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, unampenda, unamthamini, unamheshimu, hii sio hikma. Huu ni upumbavu, ni ujinga huu, haumsaidii huyu. Qala alhasil a'la Allahu makanatahu, Allah subhanahu wa ta'ala aliipandisha nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amara bittibaihi, na akaamrisha afuatwe, akaamrisha afuatwe. Na kumfuata Mtume ndiyo kufuata nini? Sunna. Na hiyo ndiyo nafasi ya nini? Ya sunna. Wa qarana ta'ata rasulihi bita'atihi, na akawa kuonesha ukubwa na nafasi ya sunna au ukubwa na nafasi ya kauli na vitendo na sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili watu wasizembee, wasipuuzie. Akawa ameunganisha swala la kumtii mtume wake kwamba ndiko kutakuwa unamtii nani? Allah tabaraka wa taala. Waman ittaba'ahu ihtada, na atakayemfuata mtume huyo ataongoka. Waman tarakahu dhalla wa ghawa, na atakayeacha kumfuata mtume, atakayeacha sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayeacha sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo atapotea na atakuwa muovu ala wajhi al-ard. Wa na'udhu billahi min ad-dhalal. Qala ta'ala, akasema Allah tabaraka wa ta'ala, qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasula, sema ewe Muhammad kuambia hao Wanaotaka kuwa wafuasi wako, ikiwa kweli wanataka usalama, wamtii Allah na wamtii mtume wako. Fa in tawallaw, ikiwa watakengeuka wakaacha kumtii Allah, wakaacha kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innama alayhi, basi watambue kuwa juu yake mtume sallallahu alaihi wasallam ma humila, yale majukumu aliyopewa ndiyo atakayoulizwa. Wa alaykum ma humiltum, na nyinyi mtaulizwa yale mliyobebeshwa, yale majukumu mliopewa. Na sisi tumepewa majukumu ya kumfuata na kumuiga na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo majukumu tuliyopewa, na majukumu aliyopewa mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutuelekeza. Lakini Allah akasema, anarejea kusisitiza katika hiyo aya, anasema wa in tuti'uhu tahtadu, lakini ikiwa mtamtii mtume nyinyi mtaongoka. Wama ala rasuli illa albalaghu almubin, na hakuna kinachomwajibikia mtume isipokuwa kufikisha ufikishaji uliokuwa wa wazi. Lakini pia Allah akaendelea kuonesha nafasi ya sunna, nafasi ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia, akasema, anaonesha kuwa taatuhu, kumtii huyu Muhammad, kuzifuata hizo sunna, sababu limahabbati llah wa maghfiratuhu wa ridahu, ni sababu ya kuyapata mapenzi ya Allah na ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu na ni sababu ya kuweza kufikia ridhaa za Allah tabarak wa taala. Asema Allah jalla wa ala, qul, waambie ewe Muhammad, hao wanaodai kuwa wananipenda, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Yani Allah anamwambia mtume awafahamishe watu au fahamishe ulimwengu nafasi ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kweli mwampenda Allah, mfuateni Muhammadi. Aya mtume, tukikufuata wewe nini kinatokea? Allah akasema yuhibbukumullahu, Allah atakupendeni. Ikiwa mtamfuata mtume, Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheeni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Katika hiyo hiyo aya akarejea akasema qul ati'u Allah wa ati'u rasula. Kamaliza kutuambia tumfuate mtume. Katika hiyo hiyo aya akarejea, waambie tena ewe Muhammad, wamtii Allah na wamtii mtume. Fa in tawallaw, ikiwa watakengeuka, ikiwa wataacha kukutii, ikiwa wataacha kukufuata, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, waambie kuwa hakika ya Allah hawapendi makafiri. Kwa katika lawazim, mambo ambayo yanaweza kumpelekea mtu kukufuru na kutoka katika dini ni kuiacha njia ya nani? Njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ulama wanasema wa mukhalafatu rasuli, na kumkhalifu mtume, kwenda kinyume na maelekezo ya mtume, sababu liladhabu wal halak, ni sababu ya kuadhibiwa na Allah na ni sababu ya kuangamia. Akasema Allah tabarak wa taala, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Allah akasema waambie na wachukue tahadhari na wajitahadhari wale ambao yukhalifuna an amrihi, wale ambao Watakwenda kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qawluhu, amaluhu, itiqaduhu, ilmu, yani wale watakaokwenda kinyume na maamrisho aliyoyaamrisha nani? Aliyoyaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaacha kuyafanya yale ambayo amemwamrisha, wakayafanya yale ambayo ameyakataza, sababu sisi tumeamrishwa na Allah, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyokupatieni mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni mtume basi yaacheni. Kwa atakayekwenda kinyume na maamrisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema basi wachukue tahadhari, an tusibahum fitna, isije ikawakuta fitna ikawatoa katika dini, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu iliyokuwa kubwa. Lidhalika qala al-Imam Ahmad, akasema al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, imamu ahli sunna, katika kauli ya Allah an tusibakum fitna, qala atadri mal fitna, anawauliza wanafunzi wake, hivi mnajua nini maana ya fitna iliyokusudiwa katika hii aya? Qala ashirk. Akasema fitna iliyokusudiwa ambayo wanatakiwa wachukue tahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fitna ambayo inachelea inaweza ikawakuta ni fitna ya ushirikina. Qala rahimahullah, la'allahu idha radda ba'd qawlihi an yaqa fi qalbihi shay'un min az-zaygh fayahlik. Anasema yawezekana mtu akarejesha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bana, kufuga ndevu ni sunna, ni wajibu. Bana, kukata suruale hii ni jambo la wajibu, ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa hivyo Mtume. Mtu akarejesha akapinga katukatu na kuongea mambo ya hovyo, mambo ya ajabu ambayo hayapo katika mizania ya ilmu. Inahofia kwa mtu wa aina hii ikaingia katika moyo wake baadhi ya mambo kwa kurejesha kauli moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapotea kupitia kauli hii. Haya tutakuja kuyaona katika muadhara insha Allah, ambao tutauzungumzia hatari ya kufanya istihzai katika dini, katika sheria ya Allah. Jaat al-ahadith al-mutakathira, zimekuja hadithi nyingi sana ali nabii sallallahu alaihi wasallam zinazohusiana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi wujubi al-akhdhi bi sunnati, zinazoelezea ulazima na uwajibu wa kuchukua katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala amalu biha, bali kuzifanyia kazi hizo sunna, wataslimu liawamirihi watasdiqi bi akhbarihi, na kujisalimisha katika maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na kukubali habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zimekuwa ni nyingi sana, wal maqamu la yattasi, na nafasi hii kijimda hiki hakitoshi, ila tu tutosheke na kauli ya Allah imesema, ma atakum rasulu fakhudhuhu ma nahakum anhu fantahu. Haya ni maelezo ya Allah tabarak wa taala, lakini imekuja katika sunna, kullu wa sunnatuhu kullu ma sahha anhu min qawlin au fi'lin au taqririn. Kila na sunna tunakusudia ni kila kilichokuwa ni sahihi, kilichosihi kwa Mtume sallama, kilichoegemezwa kwa Mtume lakini kikawa ni sahihi, Moja ni kauli aliyoitamka au ni kitendo alichokifanya au ni jambo lilifanywa au lilisemwa mbele yake na hakukemea, akalikubali. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, mekuja Abu Hurairah sema qala sallallahu alayhi wasallama, man ata'ani faqad ata'a Allah. Mtume anasema mwenye kunitii mimi basi huyo amemtii Allah. Wa man asani faqad asa Allah, na atakayeniasi mimi basi huyo tayari kaishamwasi Allah tabaraka wa taala. Wa man ataa amiri faqad ataa Allah, na atakayemtii amiri. Hili ni gogoro lingine. La ilaha illa Allah, nasalu Allah salamata wa tawfiqa wal hidayah was sadad. Hii hadithi inawatoa mishipa Ansaru Sunna. Lakini tunaposema amir, lafdhun ash-shar'iyya, katika matatizo makubwa yanayoifanya jamii iendelee kuwa hairana, sielewe baadhi ya mambo, iendelee kupotea, ni kutumia matamshi ya Mtume vile unavyotaka wewe, kinyume na alivyotumia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Ansaru Sunna wanaona usipomtii amiri wa chooni, amiri anayesimamia mambo ya chooni, wewe umemwasi Mtume. Hili ni tatizo. Hili ni nini? Ni tatizo, na ni miongoni mwa mambo ambayo yanawafanya Ansaru Sunna wamepinda, wametoka katika njia ya Mtume sasa, kwa sababu ya kutumia lafudhi za kisheria kinyume na alivyozitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya tutakuja kuyaona kwa sababu kazi yetu ni kuelekeza. Amiri anayekusudiwa hapa kwamba ukimtii yeye tayari umemtii Mtume, ukimwasi yeye tayari umeasi Mtume, ni amiri gani? Waingia katika misikiti ya Ansaru Sunna, robo tatu nzima ni maamiri. Amiri dawa, amiri sijui ni nini, amiri, amiri. Yani kila ukiita amiri, mrorongo wa watu unakuja. Amiri gani amekusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambao amesema ikiwa tutamuasi yeye tumemwasi Mtume? Amiri yupi? Tufahamiana, tuelewana? Si maamiri amiri uchwara hawa, hapana, hapana, mpaka kesho, hapana, si amiri hawa, si amiri hawa ambaye amiri mkuu akitoa amri na wao wanatoa amri, na wao na wale walioko chini yao wanamfuata yule wanayemtaka. Zaa inapatikana balbala, shida, tabu katika jamii, mambo hayaeleweki, amani inavunjika. Tuelewana hivyo? Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakapelekea uvunjifu wa amani ni kutoelewa lafdhi hizi. Ikawa wewe una bai'a kwa amiri mkuu, una bai'a kwa mama yetu, Allah mpe afya na siha na muongoze na amtie nguvu rais wetu, wewe bai'a yako kwako ipo, iko katika shingo yako wewe, alafu wakati huo huo umekula bai'a kwa amiri wa kipote cha Ansari Sunna. Kwa hiyo mama akisema, mimi wanatolea mfano wa jambo lilikwishatokea na likaleta shida katika nchi, amani ikawa inaelekea kuvunjika. Mama akasema tunapiga sensa nchi nzima, alafu kiongozi akasimama akasema hakuna kupiga sensa. Kwa hiyo raia Wakaanza kupingana na kiongozi na rais, eti kwa sababu amiri amesema, na kumwasi amiri umemwasi mtume. Mnaelewa shida iliyoko? Sallallahu salamata wal afia. Tusiposoma tutaendelea kuhangaika, tutaleta shida, jamii hazitoishi kwa amani. Na ndio maana Allah Allah, wewe Muislamu mwenzangu, tumia muda wako kuitafuta elimu ya dini yako, usidanganywe. Madhara ya ujinga ni makubwa. Lakini pia akhiran tuelewe kuwa nafasi ya sunna katika sheria tutaijua au tunaifahamu kupitia maneno ya ulama, na miongoni mwa maneno ya ulama fiama al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ni pale aliposema kullu tariq au kullu turuqin ila Allah tabarak wa ta'ala masdudatun illa tariqa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kila njia unazozijua wewe kwamba watu wasema zinafika kwa Allah, hizo njia zimezibwa, zimefungwa, haziwezi zikakufikisha kwa Allah isipokuwa njia ya nani? Njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasunnata sunnata ibadallah, tulazimiane na sunna, tusikubali kwenda kibubusa. Muulize yule ambaye anakwambia hii ni sunna, imetoka wapi, imethibiti au haijathibiti? Hiki ni katika.